Na moja kwa moja mimi ni Simon Mzwanda nikikurushia matangazo haya kutoka studio za TanAfrica zilizoko jijini London nchini Uingereza. Na kubwa ni leo baada ya kuwa tumetupa karata yetu nyingine katika michezo hii ya Jumuiya ya Madola. Na upande wa kwanza tulitupa karata yetu ya kwanza katika maeneo ya judo, lakini baadaye tukatupa karata yetu ya pili kwa siku ya leo katika eneo la masumbwi, na matokeo yalikuwa ni kama ifuatavyo. Lakini kwanza hebu niwapatie kipande kidogo muweze kuangalia yaliyotokea katika eneo la judo.
From the United Republic of Tanzania, Abdulrabi Abdullah. Coming on to mat 2 in the men's under 66 kilos. In the white judo gi, from Wales, Greg Vary. In the blue judo gi, from Ghana, Bismarck Yate.
Come on, Tanzania!
Naam, basi hali hivyo ndivyo ilivyokuwa kama ambavyo mmeweza kuona, na kwa hakika tumeweza kupambana vizuri, lakini kwa bahati mbaya sana hatukuweza kuchaguliwa katika kuweza kusonga mbele katika eneo hili, na hatimaye vijana wetu wawili ambao leo walikuwa wamerusha karata yao ya kwanza katika eneo la judo, basi ndio hivyo tena, hali ikawa si nzuri kwa upande wetu na hatimaye tulipoteza. Na sasa hebu angalia mchezo wa pili hapa.
Commence.
Na wakati upande wa judo mambo yakituendea ndivyo sivyo, lakini upande wa masumbwi nako kijana wetu amefanikiwa kufanya vizuri na hatimaye kuendelea kusonga mbele katika hatua inayofuata. Wakati huo huo kocha ataendelea kumnoa bondia wetu na Watanzania tunaendelea kuombea heri na mafanikio vijana wetu wote. Lakini kabla hatujafunga jamvi letu katika eneo hili, basi hebu tumsikilize hapa naibu katibu mkuu Wizara ya Michezo ndugu Yakubu Saidi akiwatia moyo washiriki wetu wa judo mara baada tu ya kupoteza mchezo wao wa leo.
Rabi Alawi, mmejitahidi, tumeona mmepambana na watu ambao wana nafasi za juu sana kwenye mchezo huu wa judo. Yule mmoja ni wa 66 duniani, Alafu amechukua mazoezi yake mwaka mzima Ufaransa, amekaa anafanya mazoezi tu. Lakini nyinyi katika muda mfupi wa mazoezi mmeonyesha, kwa sababu mchezo huu kama tulivyoelezwa pale, watu wakiingia pale mchezo wa dakika 4, lakini mara nyingi wale ambao ni wadhaifu ni dakika 1 tu wanakaa. Ila nyinyi mmeenda mpaka muda wa ziada na mmetoa, na kila mtu katika watu walikuwa wanashuhudia pale walikuwa wanasema Tanzania hawa wanahitajia mazoezi zaidi na vifaa vya mchezo huu ili tufike mbali. Kwa hiyo hongereni sana Thomas, hongera sana pia. Hongereni sana kocha, hongereni. Mmeonyesha kwamba tunaweza, tunaweza, na sisi ndio serikali kwa kweli ili tulifikisha nyumbani katika kulifanyia kazi zaidi. Tuko na mtendaji wa BMT, tuko na mzee Bai hapa, tumeyapokea, tumeona mmejitahidi, yani wala msione kwamba mkiwa mnaondoka hapa na unyonge, kwa sababu huu ndio ushiriki wenu wa kwanza kwenye michuano hii ya Jumuiya ya Madola. Tunapambana na watu wenye uzoefu, wameshiriki mashindano mengi, wengine walikuwa mpaka Olympic ya Tokyo, lakini nyinyi mmeonyesha. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Nashukuru sana. Sawa, tuko pamoja. Asante.
Na basi na kufikia hapa tuna la ziada, lakini timu nzima ya TanAfrica inapenda kuwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kutuletea matukio na habari picha ambazo tunaweza kuendelea kuzirusha na Watanzania kuweza kufaidika na vijana wao jinsi ambavyo wanaendelea kupambana. Kubwa ambalo tunataka kulisema ni kwamba Watanzania milioni 60 wako nyuma ya vijana wetu. Kwa hivyo basi wasivunjike moyo, kuteleza sio kuanguka. Tumekuja kushindana na wala hatujakuja kuwa wasindikizaji. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.